Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Juhudi za kusambaza msaada wa dharura kwa watu wapatao milioni 1.7 baada ya kuathiriwa na kimbunga kikubwa zaendelea Msumbiji. New Zealand yachukua hatua ya kupiga marufuku mauzo ya bunduki na silaha za kivita. Hujambo, hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kusikia habari moto moto, tukiungana leo na waandishi wetu kutoka pembe yote ulimwenguni. Na tunaanza na taarifa kuhusu kazi za kusafisha, kuondoa vifusi na kutathmini uharibifu uliotokana na kimbunga cha hatari cha Idai zinaendelea Msumbiji, huku kundi la waokozi wakiendelea pia kugundua maiti zaidi hii leo wanapofika maeneo ambayo hayakuweza kufikiwa kutokana na mafuriko. Hayo yakiendelea, misaada zaidi kutoka mataifa mbalimbali imeanza kuwasili Msumbiji na nchi ya Zimbabwe. Na hapa Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya juhudi hizo za uokozi na kusambazwa kwa msaada wa dharura kwa watu wapatao milioni 1.7 walioathirika.
Wakazi wa mji wa bandari wa Beira katikati ya Msumbiji wameanza kazi za kusafisha na kurudi nyumbani kutathmini uharibifu uliosababishwa na kimbunga Idai kilichowasili kwanza katika mji huo siku ya Alhamisi na kusababisha vifo vya mia ya watu. Asilimia 99 ya miundombinu ya mji huo imeharibika, hakuna maji wala umeme. Na Matilda Kuhake, mtaalamu wa afya katika chuo kikuu cha John Hopkins, ametembelea mji huo na kueleza kwamba hali ni mbaya sana.
Estamos sem energia, não temos corrente elétrica, todos os postos caíram, 99%.
Hatuna nishati, asilimia 99 ya nguzo za umeme zimeanguka, hakuna umeme.
Os postos caíram, os pinos caíram e os PTs todos já não têm cobertura.
Kituo cha mtambo wa umeme kimepoteza paa lake lote na hata makao makuu ya shirika la umeme limeharibika.
A própria casa da EDM também não tem cobertura, tudo está destruído. Os hospitais também estão com esses problemas, não temos comunicação, não temos, como chama?
Kila kitu kimeharibika. Hospitali zinakabiliwa na hali ngumu, hakuna mawasiliano wala maji ya kunywa.
Kufikia Jumatano, watu 300 wametangazwa rasmi wamefariki Msumbiji na Zimbabwe, wakati wafanyakazi wa uokozi wakisema wanataabika kuwafikia wale waliokwama juu ya paa za nyumba zao wakihitaji msaada wa haraka. Msemaji wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu Caroline Haga ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wafanyakazi wa uokozi wanakabiliwa na changamoto kubwa kuwafikia wanaohitaji msaada, na hivi sasa wana wasiwasi, kwani ni siku 6 tangu hali hiyo kutokea. Na kwa mfano, siku ya Jumanne walifanikiwa kuwaokoa watu 167 na muda unakwenda haraka kuweza kuokoa maelfu ya wengine. Papa Francis alieleza usikitifu wake na kutoa rambirambi kwa walioathirika na maafa hayo.
In questi giorni grandi inondazioni hanno seminato lutti e devastazione in diverse regioni del Mozambico, dello Zimbabwe e del Malawi.
Mnamo siku chache zilizopita, mafuriko makubwa yamesababisha maafa na uharibifu katika maeneo mbalimbali ya Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Ninaeleza machungu yangu na kuwaombea waathiriwa na familia zao.
A queste care popolazioni esprimo il mio dolore e la mia vicinanza.
Mwenyezi Mungu awabariki na ninawatakia afueni wanaokumbwa na janga hilo.
Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba msaada wa dharura umeshaanza kuwasili katika baadhi ya maeneo, huku wananchi wakilia hawana kitu chochote cha kula kwa siku 6 baada ya kimbunga kuwasili.
Aqui mesmo também nós nem para comer problema, nem comida, nem o quê, nada.
Hatuna kitu chochote kilichobaki, hatuna chakula, hatuna kitu, ni tatizo kubwa. Usiku hatupati chakula, hatuna mablanketi ya kujifunika, tunataabika sana hadi hii leo.
À noite nós não comemos, nem manta, coisa de cobrirmos não temos.
Zaidi ya watu milioni 2.5 walioathirika kutokana na upepo mkali na mvua zilizoletwa na kimbunga Idai wanataabika. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na hapa studio naungana na mwenzangu Abdu Shakur Abud ambaye amekuwa akifuatilia zaidi kuhusu mkasa huu. Na hivi leo basi, Abud, ningependa kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, je, ni msaada gani uliokwisha wasili kutoka nchi za nje ikiwa ni pamoja na Marekani?
Kwa hakika kwa upande wa Marekani hii leo, idara ya maendeleo ya kimataifa USAID imetangaza kwamba inasubiri kupewa amri kutoka serikali kuanza kutumia msaada wa dharura kwa nchi zinazokumbwa na janga. Kwa hivyo wanataka kutumia jeshi la Marekani kusaidia, na ndege ya kijeshi ya Marekani inasemekana iko hapo Maputo tayari kutumiwa. Na mbali na Marekani, tayari Umoja wa Ulaya umeshasaidia kwa dola milioni 3.5 na nchi nyingine za Afrika. Kama tunajua, Tanzania imetoa tani 283 ya msaada na nchi Nyingine za Afrika Kusini zitasaidia. Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba tayari msaada kutoka idara ya chakula duniani imeshawasili na nchi nyinginezo zimeanza kutangaza kwamba zitapeleka msaada kwa haraka, manake hali ni hatari, watu wengi wamekwama katika maeneo ya mbali kutokana na mafuriko.
Kuna taarifa nyingine, Shakuru, ambazo zilikuwa zinaenea kwamba huenda kimbunga hiki kikaenea zaidi katika nchi nyingine za Afrika. Hilo umelifuatilia?
Bila shaka wanasema kwamba hali ya mvua inayosababishwa na kimbunga, manake kimbunga kimeshapita aidha, na hivi sasa inaonekana kwamba mvua nyingi zinaweza kujitokeza kutoka Afrika Kusini kuelekea hadi Afrika Mashariki. Kwa hivyo kuna wasiwasi mvua inaweza kusababisha mafuriko, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba katika maeneo ya Zimbabwe ambapo Rais Mnangagwa alitembelea, ameshuhudia kwamba mafuriko yako mengi sana na watu wanakwama na watahitaji kwenda kusaidiwa kwa haraka iwezekanavyo, manake magonjwa yanaweza kujitokeza vile vile.
Shukrani sana Abudi kwa taarifa hiyo. Basi mtazamaji, unaweza kutembelea mtandao wetu kupata habari zaidi.
Tuanzie Arusha ambapo katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Liberat Mfumukeko amekutana na kufanya mazungumzo ya faragha na mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kanda ya Afrika Mashariki Bwana Gabriel Negatu yaliyofanyika katika makao makuu ya jumuiya hiyo yaliyoko Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Akizungumza baada ya kumaliza mazungumzo yao, mkurugenzi wa benki hiyo Bwana Negatu amesema AFDB inatarajiwa kutoa mabilioni ya fedha kusaidia miradi mikubwa ya kilimo na viwanda katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bwana Negatu amesema hatua hiyo inalenga kujijengea nchi hizo uwezo wa kujitosheleza kwa chakula na pia kuwa na viwanda vya kutosha vitakavyoziwezesha kukua kiuchumi na pia kukabiliana na tatizo la ajira.
EAC is a strong partner of the African Development Bank and
Jumuiya ya Afrika Mashariki ni washirika wakubwa wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na ushirika wetu unaendelea kukua na kazi zetu zenyewe zinajionyesha.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Balozi Liberat Mfumukeko amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mikakati ya jumuiya ya kutekeleza miradi mikubwa inayolenga kukuza uchumi wa wananchi na kukabiliana na umaskini, kuhusu hatua iliyoafikiwa katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayofadhiliwa na benki hiyo. Naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo anayeshughulika na miundombinu Mhandisi Steven Mlote amesema asilimia kubwa ya miradi imekamilika na miradi yote itakapokamilika, nchi zote wanachama zitakuwa zimeunganishwa kwa mawasiliano ya barabara na lami. Serikali ya Nicaragua imekubali kuwaachilia huru wanasiasa wa upinzani ambao wamekuwa wakizuiliwa gerezani ndani ya siku 90 zijazo ili kuruhusu kuanza tena mazungumzo ya amani ambayo yamekwama kwa lengo la kumaliza mgogoro wa siasa wa miezi 11 sasa. Mjumbe wa Muungano wa Mataifa ya Marekani Luis Angel Rosadilla amesema kwamba serikali ya Rais Daniel Ortega imekubali kuachilia watu wanaozuiliwa gerezani kwa shutuma za kufanya maandamano mabaya yaliyoanza Aprili mwaka jana na kusababisha vifo vya watu 325 na 700 kukamatwa. Makubaliano hayo yanahusisha wito wa kutaka vikwazo dhidi ya utawala wa Ortega kuondolewa. Idadi ya watu watakaoachiliwa huru haijatolewa. Watu watano wamekufa katika mfululizo wa mlipuko katika mji mkuu wa Kabul nchini Afghanistan wakati wa sherehe za kuadhimisha Nowruz, mwaka mpya wa Ghuba ya Uajemi. Maafisa wanasema zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa wakati vilipuzi vinavyolipuliwa kwa kutumia kifaa maalum mbali na tukio vilipolipuka karibu na hekalu la Kati Esaki magharibi mwa Kabul, mtaa wa Shite. Hadi tunapoandaa ripoti hii, hakuna kundi limedai kuhusika na tukio la leo. Na watu kadhaa wamekamatwa kwa madai ya kuwarekodi kisiri wageni 1600 wakiwa hotelini katika miji 10 ya Korea Kusini na kuonyesha video hizo moja kwa moja kwenye internet kwa wateja wao wanaolipia. Polisi wa Korea Kusini wanasema wanaume wanne wanazuiliwa. Polisi wamepata kamera zilizofichwa ndani ya TV za kidijitali, soketi za ukutani na mashine za kukausha nywele ama vyumba 30 vya hoteli tofauti. Video zilizorekodiwa zilikuwa zikitumwa kwa ukurasa maalum wenye wateja 4,000 waliokuwa wakilipa dola 44 na senti 95 kuzitazama.
Na maafisa kaskazini mwa Australia wanaendelea na shughuli za kuondoa watu kutoka sehemu hatari, kimbunga kilichopewa jina Trevor kikitarajiwa kutua sehemu hiyo. Baadhi ya watu wamewasili katika kituo cha uokoaji kabla ya kimbunga Trevor kutua Jumamosi, kikiwa na upepo unaovuma kasi ya kilomita 250 kwa saa pamoja na mvua kubwa. Wakazi wanaendelea kupakia vyakula na maji safi ya kunywa kabla ya kimbunga kutua. Kimbunga kingine kwa jina Veronica kinatabiriwa kuelekea magharibi mwa Australia, maafisa wakiwa wanachukua hatua za dharura hasa kwenye bandari muhimu. Naam, hizo ndizo habari ambazo tumeweza kukusanyia zinazogonga vichwa vya habari kwa sasa. Turudi studio kwake Mary Mgawe kwa habari zaidi.
Asante sana Bwire kwa taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari. Na waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Aderms amesema serikali yake imependekeza kupiga marufuku mauzo ya bunduki na silaha nzito zinazotumika katika jeshi. Pendekezo hilo la haraka litapelekwa bungeni kujadiliwa na kufanyiwa maamuzi ambayo tayari inaonyesha yatakubalika. Uamuzi huo unafuatia mashambulizi yaliyotokea Ijumaa katika misikiti miwili tofauti kwenye mji wa Christchurch na kuua watu takriban 50.
Today I'm announcing that New Zealand will ban all.
Kuanzia saa 9 alasiri hivi leo, uamuzi wa amri hiyo utaanza kufanya kazi. Mabadiliko haya katika kanuni zetu yatahakikisha kwamba silaha zote nilizotangaza zimepigwa marufuku na ununuzi wake utahitaji kupitishwa kwa kutumia uamuzi unaojulikana kama Class E. Utekelezaji wa hili unamaanisha kwamba hakuna yoyote atakayeruhusiwa kununua silaha hizo bila ya kuwa na kibali kutoka polisi. Naweza kuwahakikishia watu kwamba hakuna umuhimu wa kuomba kibali kama hicho.
Kamishna wa polisi wa New Zealand amewataka wamiliki wote wa silaha zilizopigwa marufuku kuzisalimisha haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo, shughuli za mazishi ya watu waliokufa katika mashambulizi hayo kwenye misikiti miwili zinafanyika hivi leo. Polisi wamesema miili ya watu wote 50 imetambuliwa huku 20 kati yake ikitolewa na kwa ajili ya maziko. Na rais wa Marekani Donald Trump ameyashutumu makampuni ya mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Google na Twitter, akisema kuwa anachukua msimamo wa kuelemea upande mmoja na anaeleza yanahitaji kufanyiwa uchunguzi. Harrison Kamau anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
You look like a very nice person. Go ahead. Watch.
Wakati akikutana na rais wa Brazil Jair Bolsonaro, Trump alisema kuwa yeye anawafikia zaidi ya watu milioni 100 kupitia mtandao wa Twitter pamoja na mitandao mingine, akiongeza kuwa anatumia mitandao hiyo mara nyingi. Takwimu zilizotolewa na kampuni ya utafiti ya Bully Pulpit Interactive zinaonyesha kuwa kampeni ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili za Trump zimetumia muda mara mbili ya Wademokrat kwenye matangazo kupitia Facebook na Google. Licha ya hilo, Trump Jumanne alivishtumu vyombo hivyo kwa kuchukua misimamo ya kuelemea upande mmoja.
Things are happening, names are taken off, people aren't getting through.
Mambo yanafanyika, majina yanaondolewa, watu hawapati wanachotaka.
You've heard the same complaints. And it seems to be if they're conservative, if they're Republicans, if they're in a certain group, there's discrimination, a big discrimination.
Malalamishi hayo mmeyasikia, na hasa kutoka kwa Conservatives, wa Republican au makundi fulani. Kuna ubaguzi mkubwa unaoendelea.
I see it absolutely on Twitter and Facebook, which I have also another.
Mambo hayo nayaona kwenye Facebook na Twitter ambazo mimi mwenyewe natumia.
Mapema Jumanne, mratibu binafsi wa mitandao ya Trump Dan Scavino aliandika ujumbe mkali kwenye Facebook akihoji kwa nini walizuia ujumbe alioandika kupitia akaunti yake. Facebook iliomba msamaha ikisema kuwa mfumo wake unazuia maneno yanayojirudia kwenye akaunti moja kwa muda fulani ili kuzuia udukuzi. Hata hivyo, Trump alikemea mitandao ya kijamii, vipindi vya televisheni na vyombo vya habari kwa ujumla, akisema kuwa vinaegemea upande wa Wademokrat wenye msimamo mkali wa mrengo wa kushoto, akiongeza kuwa watumiaji wanaelewa hilo.
The people are smart. The people get it. They'll go through all of that, whatever it is they're fed, and in the end, they pull the right lever.
Watu wanaelewa, wanayapitia hayo, lakini mwishowe wanachagua kinachofaa. Ni hali hatari sana.
It's a very, very dangerous situation.
Navyofikiria ni kwamba lazima hatua ichukuliwe na kuangaliwa kwa karibu.
So I think I agree. I think something has
Nunes Jumatatu aliwasilisha mashtaka dhidi ya Twitter pamoja na watumiaji watatu wa mtandao huo akitaka alipwe fidia ya dola milioni 250. Nunes ambaye alikuwa kwenye timu ya mpito ya Trump amedai kuwa Twitter maksudi ilikataa kufunga akaunti feki zilizomharibia jina. Kesi hiyo imeibua mjadala mkali wa iwapo kudhibiti mitandao ya kijamii kutakuwa ni hujuma au kutalinda watu dhidi ya ukandamizaji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Zulia jekundu la VOA.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Juhudi za kusambaza msaada wa dharura kwa watu wapatao milioni 1.7 baada ya kuathiriwa na kimbunga kikubwa zaendelea Msumbiji. New Zealand yachukua hatua ya kupiga marufuku mauzo ya bunduki na silaha za kivita.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Marekani imependekeza kupunguza bajeti yake ya ulinzi wa makombora huku maadui zake Russia, China, Iran na Korea Kaskazini wakiendelea kufanya mabadiliko na kuongeza uwezo wa makombora. Idi Ligongo kutoka chumba chetu cha habari anatusimulia zaidi.
Kwa mujibu wa tathmini ya ulinzi wa makombora ya Pentagon, China ina kiasi cha makombora ya nyuklia 125 ambayo yanaweza kuitishia Marekani. Russia imejiongezea uwezo wa makombora ya masafa marefu ambayo Marekani inasema ni ukiukwaji wa mkataba wa makombora ya nyuklia ya masafa ya kati na kudai kuwa kombora jipya lenye kasi isiyo ya kawaida na kuongeza idadi ya silaha nzito walizonazo. Korea Kaskazini imefanya kazi kwa bidii kuendeleza makombora yake ya masafa ya mbali na huenda wakaanza tena majaribio kama mazungumzo ya Marekani yatashindikana. Iran hivi karibuni ilitangaza kuzindua kile inachodai kombora la masafa ya kati kufanya majaribio yaliyofeli ambayo Marekani imesema yamekiuka marufuku ya Umoja wa Mataifa kwa kutumia teknolojia ya makombora. Utawala wa Trump umepanua mifumo ya ulinzi wa makombora ambayo yanatumia rada yenye nguvu na uingiliaji makombora ya kutungua makombora yanayoingia. Hata hivyo, wachambuzi wa usalama wana wasiwasi kwamba punguzo la bajeti ya ulinzi linaweza kudumaza zaidi maendeleo.
The U.S. government needs to increase.
Serikali ya Marekani inahitaji kuongeza uwezo wake wa ulinzi wa makombora, ambao ina maana ya kuongeza programu za majaribio, na hiyo inamaanisha upelekeaji pengine wa vifaa zaidi ya kuingilia makombora ambayo huenda yakaja humu Marekani.
Marekani pia inahitaji kuwekeza zaidi katika teknolojia ya leza ya anga za juu. Anasema kwamba hiyo inaweza kuharibu makombora ambayo yanarushwa au kuboreshwa awamu nyingine ya ulinzi. Kuna wasiwasi wa kwamba kuwa betri za ulinzi za makombora nazo zimehamishwa kutoka Mashariki ya Kati na kuongeza zaidi tishio la Korea Kaskazini.
We have allies and partners in both parts of the world, the Persian.
Tuna washirika na marafiki katika pande zote za dunia, eneo la Ghuba ya Uajemi na kaskazini mashariki mwa Asia, na ni muhimu sana kwetu kutetea, kulinda na kufuatilia vitisho vya makombora ya Iran na Korea Kaskazini.
Wachambuzi hawa wanasema kunahitajika uwekezaji sawa katika teknolojia ya ulinzi wa makombora. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, na waathirika wa mikasa tofauti mara nyingi huacha wakikabiliwa na msongo wa mawazo. Ni safari ambayo inahitaji matibabu ili kuendelea na maisha. Nchini Kenya mwaka jana, bwawa kubwa la maji lilivunjika na kusababisha maafa makubwa katika kijiji kilichokuwa karibu na eneo hilo. Zaidi ya Wakenya 40 walipoteza maisha huku familia zilizonusurika zikiachwa nyuma na makovu. Mwanahabari wetu Babdi alitembelea eneo hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Hapa ni nyumbani kwa Julia Chepketer katika jimbo la Nakuru, eneo la Solai. Japo anaendelea na shughuli zake za kawaida, kumbukumbu ya siku ya mkasa bado inamzonga akilini. Usiku wa mkasa aliopoteza wanawe wawili.
Watoto tu sahii wametoka shule, wako hata walibebwa wakiwa na uniform, wananiambia mama, tumetoka kwa shule, tumefanya hivi, tumefanya hivi, na mmoja akashikwa na usingizi akalala. Si labda ni juu ninawaamsha mapema nikienda kazi. Sasa huyu mdogo ndio alikuwa bado ananiongelesha ongelesha. Sasa nilikuwa na imagine vile ananiongelesha na saa hii ako kaburini, nashindwa ai.
Ni mkasa uliomwacha na makovu moyoni miezi 10 baadaye, na siku ilivyozidi kusonga ndivyo alivyozidi kuathirika kimawazo, licha ya wanawe wengine wawili kuokolewa. Ni kufuatia hayo ndipo Iregi, mtoa nasaha na ushauri, akaamua kuingia katika maisha ya walionusurika kifo kwa tundu la sindano na waliopoteza familia katika mkasa huo, kuwapa ushauri ili kuondoa fikra za kutisha na kuwapa moyo wa kuanza upya maisha.
Kuna kuwaga na wengine ambao uzito wa kupoteza watoto, kama mmoja amepoteza watoto kama watatu ama wanne, inakuwa mkubwa sana.
Na during the process yao ya grief unakuta kwamba yule mtu anasema afadhali mimi nife, wacha niwafuate watoto wangu. Na kuna wale ambao walikuwa wakikimbia na wanajaribu kujirusha mahali mtoni ama kufanya jambo ambalo linaweza fanya wajitoe uhai.
Hata hivyo, taifa linapoendelea na shughuli zake, Iregi na kundi lake bado wao huwatembelea waathiriwa na kuhakikisha kuwa waliofika ili kupata nasaha bado wanaendelea vyema, huku Julia akiwa miongoni mwa waliopiga hatua katika kukabili msongo wa mawazo na kuchukua fursa hiyo kuwaleta wengine walioathirika ili kupata matibabu.
Kuna wengine wao, pengine wengi wao ni wale waliweza kuja na kuweza ku withstand ama tunaita kwa kimombo tunasema wamecope. Akili yao iliweza kucope na wakarudi katika hali ya kawaida.
Uharibifu uliotokana na mkasa huo bado ukiwa uko pale. Kwa Mama Julia ambaye amepitia masaibu baada ya mkasa wa Solai, maisha yake yamemulika mkondo mpya mwenye mwangaza. Japo sehemu hii ambayo ilikuwa ni nyumbani kwake kabla ya mkasa, eneo hili kwake ni kumbukumbu. Japo ni mkasa uliofanyika mwaka jana, kwa Mama Julia ambaye amepoteza wanawe kwa wawili, safari ya kuendelea kuwakumbuka bado ipo, lakini anaendelea kujikubali na kuendelea kupata matibabu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, jimbo la Nakuru, Solai.
Asante sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka huko Nairobi. Na Italy inajitahidi kupambana na wasafirishaji haramu wa binadamu ambao wamewasafirisha maelfu ya wahamiaji haramu kwa kuvuka bahari ya Mediterranean na kuwafikisha katika fukwe zao. Licha ya nguvu iliyokuwa nayo na kupambana dhidi ya kundi la mafia, polisi wa Italy wanahitaji msaada wa shirika la kimataifa la polisi Interpol kuwatambua ili wawashitaki wahusika hao wa kibiashara hiyo ya haramu. Hadija Riami anafafanua zaidi katika taarifa ifuatayo.
Raia wa Gambia Cherno Jallow, Msenegal Cheikh Dieng na raia wa Ivory Coast Fofana Lamine wanamaliza kifungo cha miezi 44 jela nchini Italy baada ya kukutwa na hatia ya kusafirisha watu kwa njia ya magendo kwa kutumia boti na kuvuka bahari ya Mediterranean. Muda mfupi kabla ya kuachiliwa kwa watu hao, walielezea shirika la habari la AFP kuhusu mkasa uliowakumba katika gereza moja Trapani, Sicily, huko nchini Italy.
I was unfortunate to be here. Understand? But deserve no.
Ni bahati mbaya ndiyo imenifikisha hapa na wala sistahili. Sijawahi kufanya kitu chochote kibaya ambacho kingefanya nifungwe jela. Haikuwa nia yangu, sikutaka kupoteza maisha yangu, nataka kuishi.
Wote watatu waliondoka katika nchi zao mwaka 2015 kwenda nje kutafuta kazi, na wote walikuwa na matumaini ya kupata ajira nchini Libya. Lakini ghafla Jallow mwenye umri wa miaka 22 alitekwa na familia yake ililazimishwa kumlipia fidia. Vurugu na vitisho kwa usalama wao vilimsukuma Dieng naye mwenye umri wa miaka 22 na Lamin mwenye umri wa miaka 25 waliwasiliana na wafanya magendo kusafirisha watu wakijaribu kufika nchini Italy.
Le jour de partance, on va prendre les gens, on va embarquer à la mer.
Siku niliondoka tulichukua watu wengine.
Ok.
Walinipa kompas, wakaniambia nikae karibu na nahodha ambaye ataendesha boti na mimi nikae nimeshikilia kompas.
C'est ce jour-là, moi, on m'a dit, toi, tu vas prendre la boussole. Tu vas t'asseoir à côté du capitaine, c'est lui qui va conduire la pirogue, et toi, tu vas t'asseoir à côté.
Nahodha alinieleza kama hujui kuitumia utatuua na utakuwa umevunja biashara yetu.
Dieng alikuwa kwenye boti nyingine. Wanaume hao watatu na boti zao waliokolewa kwenye pwani nje kidogo ya Libya na meli ya Norway kabla ya kuhamishiwa kwenye meli ya walinzi wa pwani ya Kiitaliani na kufikishwa Trapani mwezi Januari mwaka 2016. Huko polisi waliwauliza wahamiaji hao nani alihusika kuendesha boti hizo, na waliwataja wanaume hao watatu ambao hivi sasa wako gerezani. Michel Kalantropo, wakili wa raia wa Eritrea Medhanie Yeghegho, anazungumzia swala hili.
Uno scambio, a mio avviso, palese di persone tra il vero trafficante che, come ha riferito oggi il teste alta, paga, come tutti gli altri trafficanti, il 90% delle forze di polizia e dell'esercito sudanese.
Kuna kosa kubwa kuhusu wasafirishaji wa kweli wa binadamu kama ilivyoelezwa hivi leo na shahidi kuwa wanalipa 90% ya mapato yao kwa polisi wa Sudan na majeshi ya usalama.
Quindi quale interesse ha un poliziotto sudanese a vendere, cioè a rinunciare a un suo introito per consegnarle alle polizie europee?
Sasa unashangaa huyu afisa wa Sudan ana maslahi gani katika biashara hii na unataka aiache?
Walihukumiwa kifungo cha miaka 3 na miezi 8 jela, na kama watakuwa na tabia nzuri wataachiliwa katika siku za karibuni. Lakini pia wamesikia kwamba Italy imekataa maombi yao ya kupatiwa hifadhi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukitokea kwenye taarifa hizo, basi hivi sasa ni burudani, ambapo leo tunaruka moja kwa moja hadi huko nchini Kenya. Inaelezwa kwamba umma wa sasa unapitia matatizo mengi yanayodhoofisha afya ya akili. Kuangazia tatizo hili la matatizo mengi ya kijamii, wanafilamu nchini Kenya wamezindua filamu mpya inayoangazia matatizo haya, ikiwemo matatizo sugu ya afya ya kina mama wajawazito. Liberty Adede anatueleza zaidi.
Hakuna mwanamume yeyote anaweza oa msichana kama wewe.
Nani alikwambia nataka kuolewa?
Nataka tu kwa mume wangu.
Hii ni filamu mpya kwa jina Kisasa. Ni filamu inayoangazia masuala ya afya ya akili, mapenzi na vifo miongoni mwa wanawake wanapojifungua. Imeigizwa katika mji wa Mombasa kwa lugha ya Kiswahili na wacheza filamu nguli Kenya kama vile Ken Ambani. Mtayarishi wa filamu Caroline Rita anasema lengo kuu ni kuangazia changamoto za maisha ya kisasa.
Ni vitu ambavyo viko kwetu sisi wote Afrika, pia Mombasa. Ni story ambayo ni hatusemi kwamba wasanii ambao wanaigiza kwenye tamthilia hiyo ni watu ambao wameathirika na mambo haya, lakini ni vitu ambavyo tunaviona katika jamii zetu, katika familia zetu, na ni changamoto ambazo tunazipitia kila wakati, lakini haijapata nafasi ya, unajua uzuri wa tamthilia ni kueleza story ili uweze kupata suluhisho kwa changamoto fulani.
Kisasa ni filamu ya awamu 13. Watayarishi wanaionyesha katika mtandao wa YouTube baada ya kukosa nafasi katika runinga za Kenya.
Mwanzo tulikuwa tunaangazia kwamba tamthilia hii itaweza kuchukuliwa kwenye vituo vya stesheni vya TV ili kuweza kupata kufikia watu wengi zaidi, lakini pia mfumo ambao uko kwa sasa wa online pia unafikia watu wengi zaidi, na unaweza kupata nafasi hata ukaiangalia wakati uko unaelekea nyumbani ama wakati uko wakati wako wa mapumziko, si lazima utegeshe wakati fulani ili uweze kuangalia tamthilia ile. So ni mfumo ambao tunajua tutafikia watu wengi zaidi, na pia tunaweza tukaangalia kwa upande mwingine pia kwa TV.
Kenya inanuia kuongoza mataifa mengine ya Afrika Mashariki katika tasnia ya filamu, ila inapata ukindani mkubwa kutoka Tanzania. Mtandao wa YouTube na mitandao mingineyo iliyoibuka inatoa fursa kwa sanaa mbalimbali kuweka wazi kazi zao.
Tuko mahali pazuri, si pale tulikuwa kitambo, tunajikakamua, lakini kama vile tunavyoona kwamba Tanzania wako mbele yetu kwa sababu pia na wao wamepokelewa, kitu ya kwanza, alafu wao wakishikana wanapiga kelele kwa pamoja.
Collins Liberty Adede, Mombasa.
Usiku mwema, tuonane kesho.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.